Je, we ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepe bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Poa.
Ah, hongera, umependeza.
Asante.
Sawa, nimejaribu kufuatilia hii movie leo, nimeona ni nzuri sana.
Okay, asante.
Na nimejaribu kufuatilia, nimeambiwa wewe ndio uliokuwa umefanya mfumo mzima wa creativity ya wale watu kuwa katika staili kama ile. Ugumu gani labda ulikutana nao?
Of course, mazingira na vifaa.
Mazingira na vifaa.
Vifaa ndo ugumu unakuwa pale. Ili kwa sababu unaibidi utengeneze kitu cha uhalisia.
Sawa sawa.
Sasa kupata demand ya uhalisia kidogo ni ngumu.
Mimi upande wangu nakupa hongera sana, umefanya kitu kikubwa.
Asante sana.
Sawa sawa. Je, baada ya hii movie ya Sema, kuna kitu gani labda Watanzania wakisubiria au kuna kitu gani kinakuja kutoka kwako utakicreate kama kile ambacho tumekiona ndani?
Vitu ambavyo Watanzania wasubirie ni vingi sana, kwa sababu apart from Sema kuna kipindi cha TV pia tunatengeneza kinaitwa Mr. Director. Kina hivyo, kuna hizo themes za hivyo za horror za kutisha na nini, yani kuna vitu vikubwa sana vinakuja, kwa hiyo wasubirie. Yani safari hii wamepata makeup artist wa maana, yani we are here to kufanya wanahitaji revolution.
Revolution.
Yeah.
Sawa, mimi kwa upande wangu naweza nikasema nimependa movie. Je, ulipenda kuwashauri nini Watanzania ambao bado hawajaiona movie na leo hii tumekuja kuizindua rasmi hapa Mlimani City?
Mimi nawashauri watafute na waangalie, kwa sababu watu wengi au wewe mwenyewe utakuwa umekubaliana na mimi kwamba ni movie ambayo unaangalia unatamani kujua itaishaje, uweze kufahamu. Kwa hiyo ni ubunifu mkubwa umetumika kule ndani, na yani waitafute movie waione, ili kwa sababu unajua tunaweza tukajisifia sana alafu mwingine akaja akaona sasa mbona hamna kitu. Waione alafu watupe mrejesho.
Mimi kwa upande wangu nimeiona ni nzuri sana. Ewe Mtanzania, na kuomba mimi upande wangu ukaicheki movie ya Sema. Bwana dada hapa ndo ame creativity kila kitu unachokiona, makeup na vitu vyote hadi yale mafuvu. E bwana, hebu niambie kitu chochote labda cha kunishauri juu ya movie au tasnia ya filamu ya Tanzania, unaionaje labda?
Industry kiukweli imeshuka, na ndio maana kama hapa unaona watu tumetumia nguvu nyingi sana kusema oh, kuna movie premiere na nini, lakini bado kuna watu wana ignore, hawataki kukubali. Sasa nitakuja kuangalia nini? Kila siku nakuja kuangalia vitu ambavyo sio vizuri. Umeona? Kwa hiyo tasnia iko chini, inabidi ubunifu utumike, nguvu za ziada zitumike ili tuweze kuleta kitu cha tofauti. Na imani sio kwamba najisifia, kwa kazi, kwa jinsi ambavyo wamecheza, ubunifu ambao umetumika katika story na uhalisia ambao tumeuleta katika effects na makeups na nini, yani kitu cha tofauti kwa kweli. Na kama wewe unavyosema kwamba kazi umeikubali, naamini na wengine wataikubali na watajifunza kitu kupitia hiyo.
Yeah, mle ndani naona ulimfanyia makeup Ebitoke, lakini by this time hatujaonana na Ebitoke hapa. Ilikuwaje labda?
Unajua kuna kazi alafu kuna kufahamiana. Mimi pale nilifanya kazi, nimefanya movie, nimemaliza. Hii mambo mengine ya hapa na pale, kwa kweli kwa hizi siku chache sijawakuwa na mawasiliano naye.
Sawa,
Ila nimemuona alikuwepo.
alikuwepo hapa.
Alikuwepo.
Anyway, tutamtafuta pia tuongee naye.
Okay.
Tumejaribu kufuatilia YouTube ya Bwana Sheni au Mheshimiwa Sheni, tumeona kuna mawili matatu aliyazungumza Clouds kwamba yeye kwa sasa hivi hawezi kufuatilia tasnia ya movie, kwamba movie zimeshuka hazina mwendelezo wote mzuri. Je, kwa upande wako unaweza ukasemaje kwa mazungumzo ya Sheni?
Asiongelee hivyo, kwa sababu mimi ninachokiamini kuna vipaji vipya vinazaliwa. Unajua leo hapa katika umati huu wa watu wengi unaweza ukakutana na watu tayari unawajua, wengine huwajui, lakini ni watu ambao watakuja kujulikana baadaye na utawatafuta. Kwa sababu gani? Mimi naamini kwenye ile movie umeona sura nyingi sana ngeni. Sasa zile sura ngeni zimejaribu kuonesha kile ambacho wanacho ndani yao, wenzetu wanaita talent. Kwa maana asizungumzie tasnia kihivyo. Kama wao kwa generation yao walishindwa, mimi nampromise kwamba vijana wa sasa hivi wenye njaa na tasnia wapo na wataipigania, na tasnia itavuka kwenda katika hatua nyingine nzuri.
Anyway, neno la kufunga na Watanzania pale wanaokuangalia, kitu gani labda ulikuwa unapenda kuwashauri, au watoto ambao nao pia wanahitaji kuigiza, kitu gani labda ulikuwa unataka kuwashauri?
Kwa Watanzania kwanza wapende kusapoti vya nyumbani na vile vile wapende kama ambavyo director mwanzo wa movie alisema, baada ya movie tunapokea maoni aidha mazuri au mabaya, yote tunayapokea. Kwa maana kwa Watanzania wakubali kusapoti vya nyumbani, alafu watoe maoni yao juu ya kazi. Na kwa watoto ambao wanapenda kuigiza wasikate tamaa, wajijue kabisa kwamba I am the new transformation, kwa sababu kama fulani ameshindwa, amini kwamba wewe kama unapenda, wewe ndio utakuja kufanya transformation nyingine nzuri. Ni hayo tu.